Mtazamaji, wanajeshi pamoja na viongozi kutoka taifa la Sudan kwa mara ya tatu wameweza kumkataa katakata Rais William Samoei Ruto kuwa mediator ama kiongozi ambaye atakuwa anaongoza mazungumzo ya kuleta amani katika taifa hilo ambalo limekuwa likipigana kwa miezi sasa, kwa kuweza kusema kwamba kiongozi huyo Rais William Samoei Ruto ni corrupt. Mkipenda kwa lugha nyepesi ni rais mfisadi ambaye anachochea vita katika taifa la Sudan. Je, hayo ni kweli? Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja ambacho kinakusogezea matukio hivi punde. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription ni kufafanulie zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Igoit na hichi ndicho kituo chako nambari moja aminika. Ama kweli mtazamaji, ukikataliwa kabisa, umeweza kukataliwa. Rais William Samoei Ruto ameweza kukataliwa hapa nchini na Wakenya baada ya kuweza kukataa kushusha gharama ya maisha, baada ya kuweza kuajiri wafanyakazi akitumia ukabila, baada ya kuweza kuwapea Wakenya ahadi ambazo ni za uongo. Sasa hivi pia ameweza kukataliwa na taifa jirani la Sudan kwa mara ya tatu mfululizo. Si mara moja, si mara mbili, ni mara tatu mfululizo. Hata yeye siaona ni aibu awache hayo mambo mtazamaji, kwani ni lazima aweze kuleta amani taifa la Sudan? Hapo mwanzoni Rais William Samoei Ruto aliweza kupewa jukumu na IGAD akuweza kuleta amani ama kuongoza mazungumzo ya amani katika taifa la Sudani ambalo limekuwa likipigana kati ya rais ama ukipenda rais wa taifa hilo la Sudan na yule msimamizi wa majeshi wa taifa hilo la Sudani ambaye anataka kuleta mapinduzi. Majenero ambao wanapigana ni General Abdel Fattah al-Burhan pamoja na General Mohamed Hamdan Dagalo ambao wanapigania uongozi. Tumeweza kuona watu wengi wakifariki, wengine wakikimbia makwao kuweza kutafuta usalama. Taifa la Marekani liliweza kusarenda, wakaweza kusema hatuwezani. Je, taifa la Kenya ndilo litawezana? Kipindi ambapo Rais William Samoei Ruto ameweza kukataliwa mara tatu mfululizo. Katika barua ambayo iliweza kutoka Sudani mnamo siku ya Jumanne, iliweza kusema kwamba hawamtaki Rais William Samoei Ruto kwa sababu yeye ndiye anachochea vita upande wa Sudan. Wanasema kwamba kuna matamshi ambayo aliweza kutoa upande wa South Africa, nadhani kwamba ilikuwa ni South Africa, kipindi ambapo aliweza kuwatusi majenero hawa wawili kwamba waweze kuacha upumbavu. Can they stop the nonsense? Umeona mtazamaji, upumbavu. So majenera hao wameweza kukataa kabisa, hata kama ni kutafuta amani, Ruto hatakikani kuweza kuleta amani. Ukiweza kuangalia jinsi ambavyo hiyo ni nukuu ya chapisho ambalo limeweza kuscreenshot kutoka habari ambazo zimeweza kutolewa ni kwamba a press release issued by Sudan Foreign Affairs Ministry stated that Kenya was not welcome to chair meetings to end conflict in the war-torn country. It accused President William Samoei Ruto of making biased assessment of the conflict which trivialized the real issue. Umeona mtazamaji? Wanasema kwamba Bwana Ruto ndiye mchochezi wa vita upande wa Sudan. Umeona? Kuna matamshi ambayo aliweza kuyatoa kipindi ambapo alikuwa ni upande wa nini? Wa South Africa. Hivyo Sudan wameweza kusema kwamba wameweza kuandikia muungano wa IGAD wakiwa wanataka Ruto aweze kuondolewa kwenye kikao cha kuleta amani. Umeona mtazamaji, hayo si maneno yangu, ni maneno ya Sudan. Yaani rais anakataliwa nchini Kenya, anaenda kukataliwa na Sudan na anaendelea kushikilia huko. Unajua kipindi ambapo siku ya Ijumaa, kipindi ambapo Sudan iliweza kukataa, Ruto aliweza kusema kwamba huo ni upumbavu, atashikilia wadhifa ambao aliweza kupewa na IGAD. Unajua Ruto yeye hataki kushindwa kabisa. So tena mara ya pili siku ya Jumanne Sudan imeweza kureply kwamba hamtaki. Na Sudan sasa hii imeweza kuandika barua kuelekea kwa muungano wa IGAD wakitaka rais wa South Sudan ambaye ni Salva Kiir aweze kuongoza mazungumzo hayo, Ruto aweze kutolewa hapa nchini. Aweze kutolewa kwa kikao hicho. To make the matter worse, Sudan ambayo inapigana waliweza kusema kwamba hawataki bidhaa zozote kutoka Kenya. Hawataki bidhaa zozote kutoka Kenya, wamesusia bidhaa zozote, product zozote ambazo zinatolewa Kenya na kuweza kuuzwa katika taifa lao, kwa kile ambacho wanasema hawamtaki Ruto. Pia Sudan iliweza kumuaccuse Rais William Samoei Ruto kwamba ni rais ambaye ni mchochezi wa vita pamoja na ni rais ambaye ni corrupt ama ukipenda fisadi. Angalia hapo hivyo. Hiyo ni screenshot ambayo nimeweza kutoa mtazamaji. Inasema kwamba she further accused Ruto of being corrupt and supporting the militia in Sudan. Unaona mtazamaji? Wanasema kwamba yeye ni kiongozi ambaye ni fisadi pamoja na mtu ambaye anachochea mapinduzi katika taifa la Sudan. Hivyo basi hawamtaki kamwe. Mimi ningekaa Ruto ningesarenda hizo vitu. Kwani ningekuwa na concentrate venye nawafanyia Wakenya kazi, sio kwenda kuleta amani katika taifa la Sudan. Of course kuleta amani si vibaya, lakini ukiwa umekataliwa mara ya kwanza, ukakataliwa mara ya pili, why force mara ya tatu? Mwana mtazamaji, hata hivyo Wakenya mbalimbali wameweza kureact baada ya Ruto kuweza kukataliwa mara tatu mfululizo. Umeona mtazamaji? Mara hii tena wanajeshi waliweza kusema kwamba wakimpata huko wanamrudisha Kenya mbio sana. So umeona Ruto akienda huko afukuzwe na wanajeshi, unaona kuna vita itatokea kati ya Kenya na Sudan, umeona? So Wakenya kama vile Samuel Muanda aliweza kusema kwamba if you cannot listen to your own people, how will you go to another country and expect respect? Muanda anasema kwamba kama uwasikilizi wa Kenya wapee sikio, usikie kwamba gharama ya maisha imepanda, uweze kusikia kwamba ajira imeweza kukosekana, hii housing ambayo unakata watu ni bei itakuja kuwalemaza Wakenya. Wacha mambo hayo. How will you expect kwamba uende kupewa heshima katika taifa lingine kipindi ambapo nyumbani kabisa hautaki kutafuta heshima? Wanasema kwamba heshima huanzia nyumbani. Ukiwa unataka uongozi, jaribu kuanzia heshima hapa nyumbani kwako, ndipo uende hapo nje. Umeona? Hivyo Ruto angeanzia heshima nyumbani kwake ndipo aweze kuelekea katika taifa lingine. So Liumas Vin Banton Njuguna aliweza kusema kwamba too much talking without even listening to himself and that's why he end up talking of next week, every next week is Mheshimiwa Lies Ruto next week. Yaani anasema kwamba Ruto anazungumza vitu ambavyo yeye mwenyewe havielewi, hasikilizi. Unaona mtazamaji? Najua amekuwa akisema next week tutapanga, next week tumetenga, next week sijui tumeweka aside, next week tumetenga 20 million. Umeona mtazamaji? So anasema kwamba amekuwa akizungumza mambo mengi mpaka mengine hajielewi kile ambacho anazungumza. So mpaka sasa hivi wameweza kumuita Mr. Lies. Ha? Umeona? Wa mwisho anaitwa kwamba Them Trolls aliweza kusema kwamba who believe in this guy? Hata huku Kenya hatumwamini. Atatenga na kutenga na amani. Umeona mtazamaji, kile ambacho nimetoka tu kuzungumzia sasa hivi, Ruto ni mkora. Amekuwa akisema kwamba oh, tumetenga, tumeweka aside, tumetengea mama mboga, tumetengea vijana wa bodaboda. So this guy Tem Trolls anasema kwamba ni nani ambaye anamwamini huyu jamaa? Kipindi ambapo huku Kenya hawamwamini, anasema tutatenga, tumetenga. Si ataenda kuwaambia sasa ameweza kuwatengea amani iweze kupatikana Sudani. Je, hayo ni maoni ya Wakenya. Mimi nimeweza kukupasha yale ambayo yanaendelea hapa nchini pamoja na taifa la Sudani. Je, maoni yako ni yepi baada ya Ruto kufukuzwa, kukataliwa mara tatu mfululizo kutoka taifa la Sudan kutokana na jukumu ambalo aliweza kupewa aende kuleta amani katika taifa hilo? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni ili tuweze kusemezana. Tuache matusi, tuweze kusemezana tafadhali. Jina langu Mr. Eagle 8. Usicheze mbali.